Soon Bilal. How are you, Barbara?
I'm great.
By the way, unajua wimbo wa Brown Skin Girl? Beyonce alikuwa haitaki kabisa.
Kisa akakuzielewa.
Beat zake alikuwa sio. Alikuwa haielewi, alikuwa haipendi, alikuwa haitaki. Na maproducer na wasaidizi wakawa wanamrudishia, yani kila saa mbona mnanipiga wimbo huu siutaki? Hadi siku moja baadaye alikuwa na mwanae BlueIvy. Beat kaanza kupigwa, ndio na, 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 best in the world. Alivyoanza kuimba vile, Beyonce kama amesahau wimbo ni ule, akakubali wimbo ule. Imagine.
Kwa hiyo kumbe ni namna tu ya kuwasilisha au mtumie nani kuwasilisha jambo fulani, kwa sababu aliona kabisa kama mtoto ameuelewa, yani it basically means
Ni kama umeuvaa tofauti. Yes, lakini ukaja kuwa bonge la hit, lakini haukuwa rahisi.
Ndio maana akampa nafasi ya kuanza pale mwanzoni.
Uliza producer
Ndio nasema ndio maana akamwachia mtoto asikike pale mwanzoni.
BlueIvy.
Kumbe alikuwa anampa nani maua yake.
Thank you.
Safi sana.